Sherehe panakuwa pabaridi zaidi. Leo mmefika tarehe 26 mwezi wa 4 2021, ni miaka 25 kamili, yaani mmefika penye nani yenyewe. Labda tusingefanya maadhimisho haya, labda tungefanana na wale 9 au kenda, yaani wale Wayahudi ambao hawakurudi kutoa zaka. Yaani leo ingepita siku hii bila kufanya chochote, tungetofautiana namna gani na wale jamaa? Inaonekana ndugu zangu, ugonjwa wa ukoma uliwaunganisha Wayahudi na Msamaria. Hawa hawakupikika chungu kimoja kamwe, ila tumeona katika tendo hili kumbe wanapikika chungu kimoja kwa sababu wote wana ukoma. Kwa hiyo ukoma umewaunganisha, ukoma umewaunganisha, uzima umewatenganisha Wayahudi na Wasamaria. Baada ya kupona, wakiwa njiani, inaonekana Wayahudi walienda zao. Tumesema kuwa hawakwenda wapi, ila hawakurudi. Wengine wanafikiri labda walienda kujipongeza hawa jamaa, kwa sababu akiwa mkoma alizuiliwa kwenda mahala pa ibada popote, for social gathering, no, hakuna penye mkusanyiko wote. Hata ingekuwa kilabuni, huyu hatakiwi kabisa, afadhali asogee karibu na sinagogi, labda kidogo watamfukuza kwa mbali, kuliko mahala ambapo pana kasherehe sherehe wanapoburudika watu alafu waone mkoma. Haikuruhusiwa. Na ndio maana mkoma hata njiani anapopita kama haoni mtu yoyote, lazima alie kwa nguvu, nina ukoma, yani kusudi kaa pembeni asije akakuambukiza. Na lazima ufanye hivi ili kusudi wazima wasikusogelee. Lakini katika tukio hili hawa Wayahudi inaonekana walikuwa wengi, 9 wana ukoma, lakini Msamaria alikuwa ni moja tu katika hawa. Ndugu zangu, tunajifunza nini hapa? Ndugu zangu, matukio ya sherehe hututenga zaidi kuliko matukio yasiyo ya sherehe, kama misiba, majanga na vitu vingine. Sijui wewe kama umekwisha pata kadi ya kualikwa ili uende kushiriki kulia kwenye msiba. Mnatoa kadi, yaani akifariki mtu mnatoa kadi kwa ajili ya wale watakao kuja kwenye msiba. Mnionyeshe kama leo kama huwa mnafanya. Au kukabiliana na majanga, limetoka janga, au hata muko sui mashambani huko, simba kafika kwenye jumuiya huko, unaweza ukatoa kadi kwa wale watakao kuja kukusaidia. Hivi kwa kukabiliana na majanga mbalimbali kama ilivyo katika matukio ya sherehe. Sherehe kama nini? Ndoa. Ndoa hampatiani kadi. Hakuna kadi mnazopatiana kwenye ndoa.
Zimo. Komunyo ya kwanza, kipaimara. Ya, hata usipotoa kadi, maana kadi au unaenda kualika kabisa roho njoo, na hiyo nadhani ni zito kuliko kadi yenyewe. Daraja takatifu siku hizi, ushemasi, upadre, uaskofu, hakuna tu kadi kadi tunajitokeza. Vipi nadhiri za watawa hawa nao tusiwaache na maisha ya wakfu? Siku hizi hawaaliki aliki, si lazima walete kadi, lakini bila shaka kadi zinatoka. Lakini tukifariki hata katika jumuiya hizo tunaalika, si hapana? Sasa ndiyo hivyo ndugu zangu, inawezekana wale Waisraeli, wale Wayahudi 9, ugonjwa wa ukoma uliounganisha na wengine, kama sisi tunavyounganishwa na sherehe na mambo ya furaha. Mambo ya uchungu ndiyo yanayosema ukweli kama kweli tunaungana pamoja. Kwa hiyo katika uchungu, katika matatizo, katika mahitaji, wote tunakaa pamoja, kama inavyoonekana pia sisi katika misiba. Sasa nilikuwa nadhani ndugu zangu, kuna watu wangapi wameahirisha toka tuanze, toka ifike corona sasa, toka mwaka jana, wangapi walikuwa wanaahirisha kufunga ndoa? Siku hizi nimesikia mmeanza kutangaza sasa ndoa. Si mlikuwa mmesimama kabisa mnangoja itoke ili kusudi mfanye sherehe? Sasa nimeona mmeanza, yaani mkazane tu. Na sasa nadhani mmechelewa kwa sababu visherehe vitakuweko. Kipindi kile ungeweza ukapenya kiharaka, kirahisi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tukumbuke kuwa tusiunganishwe na mambo labda ya misiba, mambo ya matukio mbalimbali yanayotusibu, yanayoleta uchungu, ndio tunakuwa pamoja. Tuunganishwe pamoja pia kwa matukio yale yanayoleta furaha katika maisha yetu. Tuwe kwa pamoja katika kufanya yale ya furaha na ya uchungu. Kristo Bwana wetu, mkombozi wetu, asiwe nje ya hapo, na tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu, iwe wakati wa raha, iwe wakati wa taabu, Kristo awepo katika maisha yetu, kwa sababu Kristo aliyetukomboa ni yule aliyepitia mateso, kifo na ufufuko wake. Tusali na kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kweli furaha tele. Muhimu kwenu, utume wa Radio Maria Tanzania unahitaji imani thabiti kama tulivyosikia katika Kristo kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria. Inahitaji moyo wa sadaka na majitoleo kwenu kwa ajili ya Injili. Unahitaji watendaji wa Radio Maria. Utume wenu ni nyinyi ni vyombo tu vya Mwenyezi Mungu. Mtendaji mkuu ni Mungu mwenyewe anayetia mkono wa mafanikio kwa kile tunachotenda katika utume wetu. Kila Mkristo, ndugu zangu, ajue kuwa ni mdau mkubwa wa uinjilishaji kupitia Radio Maria Tanzania, hivyo kuchangia kwa hali na mali ili kuimarisha utume wetu. Ndugu zangu, napenda kuwakumbusha Jimbo Kuu la Songea kwa namna ya pekee, tuendelee kuchangia zaidi, tuendelee kutoa ukarimu zaidi na zaidi. Nadhani baada hata ya Radio Maria Tanzania kuwa Dar es Salaam, mlikuwa mmeshuka kidogo, Lakini sasa hivi mmeanza kupanda kwa kasi kweli, mtaovertake hata wale ambao walifikiri wako mahali pazuri. Endeleeni na moyo huu, na katika jubilei hii muombe Mwenyezi Mungu ili ukarimu wenu utikise mbingu. Na hivyo ndio utakatifu tunaotafuta. Tafuteni kwa ajili ya hilo, hakuna mtakachonyimwa kama mnamuomba mama yetu Bikira Maria awaombee ili kusudi mpate kile cha kuitwa sasa kweli ni kwa ajili ya enezo la imani kupitia Radio Maria Tanzania. Ni mwito kwa kanisa lote la Tanzania. Miaka hii 25 basi tutoe ukarimu wa hali ya juu zaidi hata kuliko toka, ili kusudi tujiweke vizuri zaidi kuweza kuiendesha redio yetu na hivi iendelee kuzaa matunda mema na yenye baraka katika utume wetu. Ndugu zangu, utume wa Radio Maria ni utume wa huduma takatifu. Tuwe basi mashahidi wa Injili wa maisha yetu pia kwa kupitia utume wa Radio Maria na maisha yetu kadiri ya wito wetu, ili kusudi Kristo aweze akatukuzwa. Ndugu zangu wapendwa, hongereni sana kwa maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya utume wa Radio Maria nchini Tanzania, na Mungu azidi kuwabariki sana na kuwalinda. Ndugu zangu wapendwa, tuliopo humu ndani siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 4 2021, hongereni sana tena sana pia kwa sikukuu na sherehe kubwa hii yetu ya taifa letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu tarehe 26 mwezi wa 4 1964 mpaka tarehe 26 mwezi wa 4 2021 ni miaka, kama sijakosea hesabu, ni miaka 57 ya mshikamano wetu huu ambao tunauita ni mtakatifu. Tukaitwa Tanzania kwa kuunganisha majina mawili yanayotokana na Tanganyika na Zanzibar, tukaitwa Tanzania. Tushukuru sana Mwenyezi Mungu. Basi leo tumekutana sawa sawa na hapa ndani, yaani tumekutana sawa sawa katika sherehe ya taifa letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaposali na kumshukuru Mungu kwa utume wa Radio Maria Tanzania miaka 25, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa miaka 57 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu. Ndugu zangu, Bikira Maria ni mwombezi wa taifa letu la Tanzania, kama tulivyopewa na mtakatifu sasa Baba Mtakatifu Yohane wa 23. Kwa maombezi yake Mungu atujalie amani, Mungu atujalie upendo, na Mungu atujalie mshikamano wa taifa letu la Tanzania. Tuwaombee viongozi wetu ili kusudi tusiwasumbue kwa mgawanyiko wa aina yoyote, ili kusudi kweli waweze kukumbatia muungano wetu huu, tuweze tukaishi maisha ya umoja na kukua kama tulivyokuwa kufika sasa, kuwa taifa kubwa huru ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 57 iendelee kuzaa matunda mema. Tuwaombee ili kusudi basi chote wanachokitenda na mahangaiko yao yote wajaribu kwenda na Na haya ambayo tunawaombea sisi ili kusudi waendelee kweli kutushika mkono katika taifa letu la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutaendelea kusali hata leo. Tutasali sala ile ambayo ya kuiombea Tanzania kama tulivyopewa na kanisa zima la Mungu, na sisi tukasali kama taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi tutaingiza katika maombi yetu na siku ya leo na kusali mbele ya Mungu katika sherehe hizi mbili ambazo kweli zimekutana pamoja, ziweze zikazaa matunda kwa kutuletea umoja, amani, upendo na mshikamano wa kweli wa kila moja, mshikamano wa nafsi yako, mshikamano na wenzako katika familia yako, mshikamano katika mikoa yenu, katika taifa letu na taifa lote kwa ujumla, na vivyo hivyo mshikamano katika kanisa la Tanzania, katika yote kama tunavyoweza tukaenda kwa pamoja, na Mungu achukuliwe sana. Asante sana Mungu kwa jubilei yetu ya miaka 25 ya kanisa la Tanzania kwa kupitia redio, chombo cha Radio Maria Tanzania, na asante sana Mungu kwa kupitia maombezi ya Bikira Maria kwa ajili ya mshikamano wa taifa letu, umoja, amani na upendo wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo.